Nassoro bwana, mambo vipi?
Oh, anamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Mbona kama kidogo umepoa sana hivi? Kuna nini? Taarifa mbaya?
Sipoi, hata mimi nimeumia sana kuondoka Fadlu.
Yaani Fadlu anakuumiza wewe?
Eh, nimeumia sana.
Kwani kashaondoka?
Ashaondoka.
Sasa umeumia nini huku? Ulinipa taarifa tokea mwanzo kwamba kuna kocha Christmas hatukula. Ndo huyu.
Mimi mapema nilianza kutabiri. Unajua mimi mtaalamu kidogo. Na leo nitakugia utabiri mwingine. Mimi mtaalamu.
Kuna mwingine tena?
Kuna mwingine anaondoka hapo hapo Simba.
Simba Sports Club.
Yeah.
Kipenzi chao ama?
Wanampenda sana ila anaondoka.
Shida nini?
Labda nilikuwa nimekutuma Fadlu kuondoka haendi timu yoyote. Haya ni udanganyi kwa danganya watu wa Simba. Susha, lakini haondoki popote pale. Fadlu kaamua kuachana kwa sababu kuna shida kati ya uongozi. Hata na uongozi wenyewe kwa wenyewe uongozi una shida. Na shida ilikuwa ndani ya uongozi, Fadlu alikuwa anapokea simu kwa uongozi uliopita.
Sio uongozi huu.
Sio uongozi huu. Kwa hiyo uongozi huu nao unachukia, kwa nini unapokei? Shusha leo akawahi mpaka Fuadi mmoja alikuwa anapigiwa simu asicheze kwa sababu Fadlu aondoke. Na kweli Fadlu avona hivyo akaona haina haja. Kwa hiyo mimi niachie madaraka niondoke. Fadlu kaondoka, anakuja Ahmed Ally.
Fadlu ameondoka?
Anakuja Ahmed Ally.
Yaani anakuja Ahmed Ally kivipi, kuwa kocha ama?
Ahmed Ally hadi Krismasi.
Yaani sasa hivi umehamia kwa Ahmed Ally.
Nakwambia tayari washamtafuta mpaka msemaji. Wewe sikize mimi nakwambia madini utakuja kunielewa.
Nasoro.
Nakwambia tena washamtafuta mpaka msemaji.
Hii mimi sikubaliani nayo Nassoro.
Wewe kwani hata Fadlu ulikubali?
Kwa ngumu kukubali.
Si ulikataa ukisema haijakubali, lakini imetokea haijatokea. Mimi nimeongea sawa. Mechi ya Simba na Yanga bado, Simba Day bado, Mwananchi bado. Nilikwambia Fadlu anaondoka. Na wewe ukanikatalia. Lakini nimekuja amefanyaje? Ameondoka. Nakwambia Ahmed Ally hawezi kuwa msemaji wa Simba.
Nini umeona baba?
Hata yeye atavyoiona clip hii atanichukia. Si ushaelewa? Ila baadaye atakuja kunielewa.
Kuna nini ndani ya Simba Nassoro?
Kuna mtafaruku mkubwa, yaani wanangatana chini kwa chini, wanang'ong'ana visogo chini kwa chini. Hii ndio maana sisi tulikwambia, tulikuja na slogan tunapiga kichwani. Hii ndio tumepiga kichwani alafu nyundo imeingia. Lazima watawanyike.
Kwani dabi ndio imezaa yote haya?
Haya yote dabi, kabla dabi ulikuwa unasikia haya. Na kanuni ya dabi sisi tukiwafungaga haishagi salama. Si ushaelewa? Ndio hivi bado wanaendelea kutafunana.
Inasemekana kuna baadhi ya viongozi walimwambia kabisa Fadlu kwamba hii mechi unaenda kupigwa moja.
Fadlu alikuwa anaambiwa kabisa. Si ushaelewa? Si Fadlu anaenda kucheza anajua anaenda kufungwa. Sababu kuna kiongozi kamwambia Fadlu, yaani kuna kiongozi alimwambia Fadlu hii mechi unaenda kufungwa tena goli moja. Alafu kiongozi wa Simba wewe unasemaje?
Watu wanachungulia.
Au wewe unategemea nini? Kwa hiyo kocha mwenye hekima na mwenye busara akaona bwana niwaachie timu yao waendelee. Kama wao wenyewe wanajua wanaenda kufungwa. Sasa unafundisha nini?
Na inasemekana amebaki South Africa.
Ndio nyumbani kwao.
Kwa kwao.
Ndio kwao. Atatafuta, Mwenyezi Mungu atamjalia atapata timu nyingine.
Mpaka abaki na Maema pamoja na Rushine beki kitasa.
Wale wengine wamepewa off ya siku moja.
Likizo.
Ya likizo. Wale wapo.
Kumbe Ahmed Ally yuko sahihi.
Ahmed Ally yupo sahihi lakini anaondoka. Hili panga na yeye linampitia.
Nassoro, mbona unanipa maneno mazito sana?
Nakwambia nyinyi mtakuja kunielewa baadaye, lakini hili panga na yeye linampitia. Hii kana utakuja kuniambia. Hili panga la mwalimu na yeye linampitia. Bado muda na wakati tu.
Nyumba ya jirani ina shida gani Nassoro? Shida iliyopo nini?
Sisi yetu nyumba jirani ikiwaka moto si kwetu furaha she wangu.
Lakini msiba mnazika nyie pia.
Mziba huu tunasafirisha.
Hamziki.
Huu hatuziki tunasafirisha.
Kwenda kuzika kwao.
Huu msiba tunasafirisha. Bado mpaka wakija kukaa sawa. Tushawacha pointi 6 kwenye ligi.
Sasa kuondoka kwa Fadlu, nani atakuwa anaikaimu timu kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate ambayo inachezwa kesho kutwa tu?
Yupo mziba vilaka. Na tayari kashatoka na Mungo. Saa hizi atakuwa labda kama hajakuwa na Ngulugulu basi atakuwa ipo Somanga anakuja.
Ziba vilaka sijakuelewa.
Si Juma Mgunda ndo mziba vilaka. Simba ikiwa na shida Juma Mgunda ndo anakuja. Wakishapata kocha Juma Mgunda ndo anaondoka. Huyu ndo mziba vilaka.
Kwenye benchi la ufundi kumuona Juma Mgunda.
Leo jioni utasikia katambulishwa. Leo jioni utasikia katambulishwa. Wewe babu, akili ya Engineer Hersi changanisha uongozi wao wote bado haifikii. Akili ya Engineer Hersi changanisha viongozi wao wote bado akili ya Engineer Hersi ipo juu.
Soro, kwa maneno yako hayo wanakusikia, wanapata hasira.
Sasa wanapata hasira, wanamkasirikia nani? Wao wakasirikia uongozi wao, wananikasirikia mimi. Sisi tunapata password kutumia kwao, waulize sisi tunapataje? Waulize Afatu mimi nimepataje? Na amekuja imetokea. Na leo wajiulize na iongelea Mediali. Ikija kutokea mimi nimepata wapi? Si ushanielewa mpaka hapo?
Wewe unazitoa wapi Nasoro? Mimi nakuuliza sasa, wewe unazitoa wapi?
Sisi ndani ya uongozi wao kuna watu wetu. Na ndio maana kila siku nakwambia kuna password zetu. Password tunazo sisi. Kila wanachokifanya sisi tunakijua.
Jesusi ndani ya Simba
Kila wanachokifanya nakijua. Wewe kama nilijuaje kama saizi Juma Mgunda yupo kwenye basi?
anakuja mjini,
Anakuja mjini saizi kama yupo na Ngulukulu atakuwa Somanga Juma Mgunda. Na nakwambia hii clip iweke, utakuja kuniambia Ahmed Ally abaki Simba.
penzi kabisa cha wanamsimbazi wenyewe, wanamuita mfariji wao.
Kuna shida kubwa she wangu. Mwamba katetea mengi, Mwamba maovu mengi anatetea. Ila tayari na yeye ananyolewa. Tayari na yeye ananyolewa.
Mbona unafika mbali zaidi?
Washamuandaa mpaka msemaji wao. Wana msemaji wao washamuandaa, yupo tayari. Kwa hiyo hawa wanamtafutia sababu ndogo tu. Ateleze tu anamwagwa, wewe utakuja kunielewa mimi. Mimi najua hii clip akisikia atanichukia. Sio ataninunia. Ila siku ikitokea atakuja kukumbuka maneno yangu, atakuja kuongea na Solo Yanga aliongea.
Ila inasemekana pia Miguel Gamondi huenda akaungana na wekundu wa Msimbazi. Ni kocha ambaye wanahitaji kuwa naye kwa kipindi hiki.
Mimi Gamondi akijiunga Simba nitafurahi sana. Mimi hapa akijiunga Gamondi Simba nitafurahi sana, ndio siku hiyo tutaenda kuwafunga Simba goli hawajawahi kufungwa.
Kwa nini Nasoro?
Sisi tunamjua Gamondi kuliko timu yoyote nchi hii. Sisi Yanga tunamjua Gamondi kuliko timu yoyote nchi hii. Baba nikwambia, hapo pili mimi nataka niwaambie mashabiki wangu wasitishike, hakuna kocha aliondoka ndani ya Yanga akaja kuifunga Yanga, hakuna. Nitajie na kuga 10,000 ukanywa chai.
Aliondoka ndani ya Yanga akaifunga Yanga.
Aliondoka ndani ya Yanga akaja kuifunga Yanga, hakuna. Aliondoka Projimu tukawapiga Singida mpaka wanamuondoa. Kaondoka Nabi tumeenda kule finali Toyota Cup tumempiga chuma 4. Si ndio kawaida yetu. Sisi hawa wanaondoka tunawajua, maana password zao tunazo sisi. Kwa hiyo naambia Gamondi, sisi hapa Yanga kama popobawa. Akikupitia lazima utangaze. Kama hujatangaza anarudia tena.
Soro, unawapa maneno makali sana na machungu kwa nyakati kama hizi.
Shida sio sisi. Shida wao wenyewe, mabadiliko yao waliyotaka ndio wameyapata. Unajua mabadiliko ya Simba na Yanga yapo vitu viwili tofauti. Na ndio maana kuna siku nilikwambieni hizi timu msite kulwa na doto. Hizi timu zina renki tofauti na mabadiliko tofauti. Yanga katiba yao sawa, mwenyekiti wa bodi ndio rais wa Yanga.
Mwenyekiti wa bodi
Ndio rais wa Yanga.
Abendo Engineer Hersi.
Ndio Engineer Hersi ndio mwenyekiti wa bodi. Huku mwenyekiti wa klabu hawezi kuwa mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa bodi anatoka kwa tajiri. Sasa tajiri leo hapa ngine kaja kuniona mimi na Solo Yanga mwenyekiti wa bodi, nyewe mnakataa. Sababu mwenyekiti wa bodi ya Simba yoyote, hata mtu wa Yanga anaweza kakaa tu, imradi tajiri kama kampenda rafiki yake. Ila Yanga huwezi kuona, Yanga lazima uende ukawe rais wa klabu ndio unaenda kuwa mwenyekiti wa bodi. Leo hii mwenyekiti wa Simba akiingia kwenye bodi ya kurugenzi anakuwa mjumbe. Wewe ulisikia wapi mwenyekiti wa klabu anaenda kuwa mjumbe alafu klabu hiyo hiyo? Wewe uliwahi kuona? Kwa hiyo hauwezi hawa watu wakakuwa na doto. Si ushaelewa? Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti.
Asante, shukrani sana Nasoro.
Asante ndugu.